Haya, tumerudi tena Kichafue TV kukuletea habari nzuri na ambazo zinakupendeza. Leo hii tunakushtua kidogo, tunakuletea taarifa ya Abdihamid Moallin ambaye kwa sasa inaelezwa moja kwa moja ametua kwenye klabu ya Yanga na bado kidogo tu kuweza kuzungumza kati yake yeye na mabosi wa Yanga kuhusiana na kile ambacho kinapelekea moja kwa moja Yanga kuanza kutengeneza benchi mpya la ufundi licha ya kuwa na Miguel Gamondi. Hii inatoa ishara gani? Tuko hapa na mchambuzi wangu Azuka. Au Yanga wameanza kutengeneza kimya kimya ili benchi la ufundi na baadaye ili Mourinho akiondoka kusiwe na athari kwenye klabu ya Yanga. Na Mourinho anaingia kumpisha aliyekuwa kocha Musa Ndeu, raia wa Senegal ambaye ameshaachana klabu ya Yanga. Niko hapa na Azuka kuzungumza Musa Ndeu baada ya kuondoka na Mourinho kuchukua nafasi. Je, mambo yakoje? Karibu sana Azuka.
Nashukuru sana. Hizi ni taarifa ambazo zimeshatoka na ziko wazi kwa sasa kwamba tayari bwana Moallin ametafuta nafasi ya kuingia Yanga na mabosi wameshaanza kuzungumza naye kupisha nafasi ya Musa Ndemu aliyekuwa huyu ni raia wa Ghana, wa Senegali.
Wa Senegal ya.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hali hii inaonyesha safu inaanza kupangwa mpya. Kwa hiyo Gamondi akae tayari kubeba vilago vyake kama makocha wengine walivyofanya hivyo, kunyanyua vilago na kuanza kuondoka, kwa sababu tabia ya timu hizi kubwa mbili ni kuhakikisha kwamba wanasajili makocha wapya ili kumaintain katika nafasi waliokuwepo. Lakini wasisahau kusajili makocha tu, labda kuongezea kidogo, waangalie na wachezaji waliochoka na wenyewe waweze kuwatimua kazi ili waongeze wengine.
Je, kwa haraka kwa haraka haraka ni ishara nzuri je kwa mwalimu Gamondi kumletea msaidizi ambaye yeye hakumtaka na mabosi wa Yanga wamemletea
Ni ishara mbaya, ndio maana nimetoka kusema nyuma hapo kwamba tayari naye mwalimu ajiandae kuanza kuondoka, kwa sababu mwalimu hajazoea kufanya kazi na huyu kocha mpya ambaye ameingia, Moallin.
Mourinho.
Sasa analetewa akati tayari alikuwa ameshamzoea bwana Musa Ndem, huyu wa Senegali kufanya naye kazi. Kwa hiyo
Athari ya moja kwa moja kwenye utendaji wa kazi kati ya Mourinho na Gamondi hii itakuwaje?
watakuwa na utofauti mkubwa, hakuna maelewano katika kazi, kila mtu atafanya anavyoweza yeye na kila mtu atakuwa anajituma kadi anavyoweza yeye, lakini maelewano na kupangiana majukumu ya kazi hayatakuwepo kabisa katika kikosi cha Yanga.
Asante sana, na hii ni Kichafue TV ambayo inakuletea taarifa kede kede. Mimi naitwa Fuchs Ando. Baadaye taarifa nyingi zinakuja.